Wakenya kugharamika zaidi baada ya mahakama ya rufaa ukipenda Court of Appeal kuondoa yale makataa ambayo bajeti ilikuwa imewekewa kwamba imekuwa suspended, na hivyo basi Wakenya kuja kulazimika kulipa ushuru mwingi pamoja na kuweza kugharamikia kutumia pesa nyingi kuweza kununua chakula cha kila siku. Karibu, hichi ndicho kituo chako nambari moja cha Kenyan Media ambacho kinakusogezea matukio ya hivi punde. Mtazamaji, sijaweza kufurahishwa na kile ambacho kimeweza kutoka mahakamani, lakini yote tisa, kile ambacho nakuomba tafadhali piga subscription, uweze kubonyeza kengele, kisha uweze kulike video. Alafu mtazamaji, ukipendezwa zaidi, tafadhali unaweza ukaishare ili iweze kufikia watu wengi, kipindi ambapo tunazidi mtazamaji kupokea habari ambazo si nzuri. Kile ambacho nakuomba tafadhali, unaweza ukatuambia eneo ambalo upo sasa hivi, yaweza ikawa uko ndani ya +254, tafadhali tuambie mkoa wako. Kama uko nje ya +254, tafadhali tuambie taifa ambalo upo sasa hivi, tuzidi kulonga. Mtazamaji, wewe na mimi ambaye tulikuwa tunamuunga Okiya Omtatah ambaye aliweza kufikisha kesi mahakamani kupinga bajeti ya mwaka 2023-24, habari ambazo zimeweza kutoka mahakamani sio za kupendeza. Umenielewa mtazamaji? Sio za kupendeza. Yaweza ikawa kwamba hizi vitu zimeweza kutumika mahali na hivyo basi bajeti hiyo ikaweza kukubalika. Umeweza kuona mtazamaji, awali mahakama ya High Court, unajua hii ambayo imeweza kutoa uamuzi sasa hivi inajulikana kama mahakama ya rufaa, yani Court of Appeal. Awali mahakama ya High Court ilikuwa imesuspend bajeti hii isije ikatekelezwa. Jaji Mugure Thande alikuwa amesuspend bajeti hiyo, lakini sasa hivi je, ni jaji mgani huyu ambaye ameweza kukubaliana na hii bajeti ya Bwana Ruto ambayo inakuja kumwangamiza Mkenya wa kawaida? Courts lifts suspension of Financial Act. Tayari wamesha kukubali, wameipitisha kwamba sasa imeweza kubakia hatua moja ambayo ni hatua ya Martha Koome, ambaye tunajua kwamba Martha Koome aliweza kuhongwa na Ruto na ni marafiki, so hiyo bajeti ishapita. Court of Appeal has lifted the orders barring implementation of Financial Act 2023 pending the hearing and determination of the appeal. Umeweza kusikia? Yaani mahakama ya rufaa imeweza kuondoa vile vikwazo ambavyo vilikuwa vimewekwa na mahakama ya High Court ama ukipenda ya juu ya kuweza kuzuia bajeti hii isije kafanya kazi. Mimi na wewe tunaenda kuumia. In a ruling delivered on Friday, July 28, Justice Mohamed Warsame says the appeal filed by Treasury Cabinet Secretary has a merit. Yaani jaji huyu anasema kwamba ati kesi ambayo iliweza kuwasilishwa mahakamani naye anasema nani? Treasury Cabinet, waziri wa fedha Njuguna Ndung'u, kwamba ilikuwa na uzito, ndio maana akaweza kufanya nini? Akaweza kuipitisha bajeti hiyo. Nikiweza kumnukuu Bwana Justice Mohamed Warsame aliweza kusema kwamba the upshot of our decision is that the application has a merit and the same is allowed as prayed, with the effect that the order made on July 10th, 2023 suspending the Financial Act 2023 and the order prohibiting the implementation of the Financial Act 2023 be and is hereby lifted pending and hearing and determination of the appeal. Costs shall abide the outcome of the appeal, read the part of the ruling. Umeweza kuona? Yaani huyu anasema kwamba ile kesi ambayo ilikuwa imeamriwa hapo awali kwamba imeweza kususpend bajeti hii isije kafanya kazi, ameweza kuondoa tunasemaje? Ameweza kuondoa zile sheria ambazo zilikuwa zimewekwa kwamba wameweza kutupilia bajeti hiyo mbali. Hey! Bwana, tunakuja kuumia bwana. The state had sought the abeyance of the order suspending the Financial Act, noting that it was unclear what would happen to the legislature executive and judiciary during the time when the Financial Act remained suspended. Hawa wa sasa wanajiona wanataka eti kwamba eti hii bajeti ingeendelea kuzuiliwa isifanye kazi, eti taifa lingekosa pesa, eti wabunge wangekosa pesa, Bwana Ruto executive wangekosa pesa, pamoja na mahakama judiciary wangekosa pesa. Yaani wanapitisha bajeti ambayo inakuja kutumiza, kwa sababu mahala ambapo mtazamaji imebaki, kesi ambayo imebaki sasa hivi ni kwake Martha Koome. Martha Koome aliweza kuchagua benchi la majaji watatu ambao walikuwa wanamsaidia kuweza kudetermine kesi hii. Na tunaelewa kwamba Martha Koome ni rafiki ya Bwana Ruto, hivyo ashamuonga. The respondents, including Treasury Cabinet Secretary Njuguna Ndung'u and the Attorney General his office, argued that the orders would bring crisis to the government in relation to revenue mobilization and expenditure approval. Hawa wanasema eti kwamba Kenya ingepata crisis ya pesa kipindi ambapo wanapitisha bajeti ya 3.6 trilioni kubwa ambayo inakuja kuumiza Mkenya wa kawaida. Unawekewa mtazamaji, unawekewa sijui ulipe housing levy. Sasa si hiyo ni kumaanisha hata kesi ambayo iko mahakamani ya CAS si hiyo imepita, kwa sababu kitu yenye nimegundua serikali ambayo ipo sasa hivi inaenda kinyume na katiba, alafu inapeana pesa kwenda kwa majaji, majaji nao bila kuangalia katiba wanapitisha bajeti kama hii yenye wamepitisha. While filing their appeal at the appellate court, the state argued that the country would incur irreversible damage of the conservatory orders were not suspended. They gave an example of taxes that can be implemented for employees at the payroll. Unajua, kwanza hata ni vizuri nimeweza kukumbuka. Kuna penye niliweza kuona serikali ikisema kwamba iwapo bajeti hii itapitishwa, ile tax ambayo mwezi huu wa saba kipindi hichi bajeti imeweza kuzuiliwa, ile tax ambayo serikali haijaweza kukusanya itakuja kukusanya double, yani watasanya ya mwezi wa saba alafu wasanye na mwezi wa nane. Yani ya watu wamekubali tu kutuuza ile jinsi ambavyo waliweza kutuuza kwa kina Jose Camargo, kwa kina Chebukati, kwa kina Ruto, tena sasa hivi wameweza kutuuza. Hey! The respondents led by Busia Senator Okiya Omtatah argued that the reimbursement of the tax is impossible, providing an example of a 16% fuel levy. Mtazamaji, nadhani kwamba unakumbuka kwamba nauli kwa barabara zimeweza kuongeza. Kwa sababu gani? VAT ya mafuta iliweza kusogezwa kutoka 8% up to 16%. Wakenya watalazimika kulipa gharama kubwa. Wakenya wataangamia kwa barabara, yaani kwa kuweza kuangamia kwa kuweza kutoa pesa nyingi. Sio eti nimesema kwa kuangamia kupitia njia nyingine. Hey! Mbona watu bwana wameamua kutuuza hivi lakini? In exercising his direct discretion, the judge stated that the court can consider suspending specific provision whose implementation has an irreversible effect and cannot be refunded, but not the entire act. Justice Warsame set aside the ruling by Justice Mugure Thande of the High Court, which had extended the Financial Act's suspension, arguing that Kenyans will be unfairly subjected to the taxes. Kwani huyu jaji ambaye anaitwa Mugure Thande wa High Court mwenye alikuwa amesema kwamba hii bajeti sio nzuri kwa Wakenya alikuwa ni mjinga? Alafu huyu mwenye anaitwa Mohamed sijui Warsame anapitisha bajeti ambayo inakuja kumuumiza Mkenya wa kawaida. Mtazamaji, tusemezane tu kweli, mimi na wewe tunaenda kugharamika zaidi. Hii sukari ambayo tunanunua sasa hivi kilo 2 518, hii bajeti venye imepitishwa hivi itakuja kupitishwa kwa sababu penye imebaki ni pa Martha Koome, na Martha Koome ni rafiki ya Ruto anapitisha. Tutakuja kugharamika zaidi, hata kilo 2 sasa hivi ya sukari inaweza kufika 700. Hey! Hey! Kwani Mugure Thande mwenye alikuwa amesema kwamba bajeti hii itakuja kumfanya Mkenya wa kawaida kuweza kulipa tax kubwa alikuwa ni mjinga? Following the ruling, the case will now be determined by the three-judge bench constituted by Chief Justice Martha Koome. This will include Justice David Majanja, Lawrence Mugambi and Christine Meoli. Kwa hawa majaji wanne, mtu peke yake ambaye ninaamini ni Lawrence Mugambi. Huyu peke yake ndiye huwa anatoanga hukumu ambao unaonekana ni mzuri, ambao una favor Mkenya wa kawaida. Lakini hao wengine wote ni wa Ruto. Na unajua mtazamaji, kipindi cha mahakamani, tuseme for example hao majaji ni 1, 2, 3, 4 na Martha Koome. Tuseme majaji wanne ama watatu, sio wanne, majaji watatu wakubali kwamba hii bajeti iko sawa, hiyo kesi imepita. Majaji watatu wakataa hii kesi, yani taxes si mzuri, hiyo kesi imekataliwa, hiyo act ikae null and void, tuweze kurudia bajeti mzuri. Lakini sasa ukiweza kuangalia hapa, nimeweza kukuambia ni Lawrence Mugambi peke yake ndio naaminia kwa kuweza kutoa hukumu wake, kwa sababu nimekuwa nikiona kesi zake, na hivi ndivyo hivyo tumeuzwa, hivi hivi ndivyo hivyo tumeuzwa. Anyway, mtazamaji, wazo lako ni lipi baada ya mahakama ya appeal, ama ukipenda Court of Appeal, ama ukipenda kwa Kiswahili mahakama ya rufaa kuweza kulift suspension, kuweza kuondoa vile vikwazo ambavyo bajeti ya mwaka 2023 ilikuwa imewekewa, vikwazo ambavyo vilikuwa vimewekwa kwamba bajeti hiyo iweze kusimamishwa bila kufanya kazi yoyote. Toa mchango wako wa maoni, kwa sababu penye imeweza kubaki hata hakuna haja tuongelee. Imeweza kubaki kwa Martha Koome na Martha Koome atapitisha hiyo kitu. Sema nasi na rejea mingi zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Egoit. Sijaweza kupendezwa kabisa. Baba hawezi akawa anatetea Mkenya wa kawaida alafu majaji wanakuja kutuuza. Kinara wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya anakosa usingizi kila siku, anaamka kuandaa maandamano kuweza kupinga bajeti. Mahakama hapa nchini inatuuza, mahakama ya rufaa inatuuza kwa kuweza kupitisha bajeti. Sema nasi mtazamaji, na rejea na mengi zaidi. Hii ni kitu ambacho mtazamaji kinachosha zaidi. Mkenya wa kawaida anakuja kuumia, mama mboga anakuja kuumia, mama mboga mwenye alikuwa anadanganywa, vijana wa bodaboda wenye walikuwa wanadanganywa. Sema nasi na rejea na mengi zaidi.